Course ni kalesson na yote sawa, ikipendeza Mungu sawa. That's the record they're talking about, Zawadi.
Yo.
You understand the vibe now?
Yeah.
Mimi kwangu personally ni ngoma ambayo unasikiza sana yani. Yani nikiwa kwenye gari earphone zangu inakuwa sawa yani most of the time.
Yeah. Kijana yuko sawa.
Ako sawa.
Yeah.
That's what it is kabisa bana.
Yeah.
Anajiita bwana Mkunaji Town. I don't know mbona anajiita hivyo. Vice President VP Zawadi kazadiwa sauti. Sauti yako kweli kweli ma vocal unafanya ama ni blessing kabisa God given hivi hivi?
A blessing. Yeah.
Hakuna ma vocal ambayo unafanya ma training manini?
Sometimes ni poa napoandika nafanya lakini ni gift.
Okay. Ni gift yani.
Yes, yeah.
Haina noma kabisa. Of course, jamaa anauliza unamkubali msanii yupi Nax Vegas na DJ yupi Nax Vegas? Yani tuanze na msanii. Kuna wale ambao ungependa kufanya nao collaboration, alafu kuna ule ambao unamkubali unasema huyu hapa hatari. Anakuumiza kichwa kiplani pia yani.
Kiukweli na wakubali wasanii wa Nakuru.
Wana kure,
Ya wasanii ambao wanajituma na wanaheshimu kazi za wengine na wana heshima zao.
Wanaheshima, Okay, wote kabisa yani.
Nakubali kazi zao. Yeah. Yes.
Nice kabisa. Alikuwa anauliza DJ ambao unamkubali, aspect ya ma DJ kutocheza record kwenye mashow zao ni issue ambayo ni concern kubwa right now.
Yeah. Yeah.
DJ anaweza kuwa ako na show lakini mpaka asubuhi haujasikia ngoma yote Nakuru ikipiga yani.
Yeah.
Tunawaona, tunasikiza, ni situation ambayo tuko nayo kabisa town.
Yeah.
Wako na big position ku play but then doing that yani I feel like hawafanyi hivyo.
Yes. Yeah.
Ni kitu ambacho umeona.
True. Kipo kwa sababu kiukweli mimi nikitoa nyimbo sidhani kama kuna DJ ambaye anatumia nyimbo yangu. Mimi na post kwenye YouTube fans waone, kwa sababu haina maana ya kusukumana na mtu ambaye hataki kukusaidia.
Ambaye atakusaidia.
Mtu ambaye anakusaidia atakutafuta kwambia bro vipi hii song unaonaje?
Okay.
Lakini kuna watu ambao ukiwatafuta inakuwa ni issue.
Inakuwa issue tena.
Lakini kuna DJ Kigasti, kuna Kigasti, Stan pia, DJ Stan.
Kigasti.
Au ni baadhi ya ma DJ ambao mimi naongea nao, nazungumza nao.
Unaongea nao. Okay.
Yeah.
I know makolabo ashaongelea. Of course, MC Fredino alikuwa anauliza hivyo, Life ya Uswazi coming soon. Bring the record kabisa tupige bana. Of course, one more time I saw another one hapa juu.
Yeah.
Of course, Sauti, we talked about that already. Koyo show iko juu sana. Zawadi ni writer, mwambie nataka wadu collab na Uswazi Family. Ni Evans toka pande za Soko. Uswazi Family unawalewa jamaa.
Nashukuru sana. Nimewasikia. Yeah.
Kufanya ngoma na wao itaingiana ama bado ile aspect ya unafanya gospel sana sana, inspiration sana sana, wanangu wako town, maisha ya Uswazi and stuff like that.
Mimi naamini msanii ambaye yupo tayari kufanya kazi na tukae chini tukubaliane, tufanya kazi.
Atafanya kazi. Yote sawa.
Yeah.
Nice kabisa bana. Muulize management ya Safi Music ambao ni One Touch, alibanduka ama vipi? Amebarikiwa na sauti nzuri na piga freestyle ya Bahati Mama.
Mm-hmm.
Atapiga hiyo baadaye. Management ya Safi Music wanaulizia na imenikumbusha ile tour ya Safi Music.
Yeah.
Pengine kuna mpango ya tour, management imesimama vipi? Kazi inakuwaje Safi saizi?
Kitu kimoja nataka niseme ambacho sijawahi kusema mahala pengine.
Right. Okay.
Sijawahi sainiwa na Safi mimi.
Hujawahi kula wino na Safi?
No, tulikuwa tunafanya kazi tu kiurafiki, lakini ikafika mahali kama ukiangalia kwa sasa msanii SQ anafanya secular.
Okay.
Unajua?
Okay.
So inamaanisha kwamba mimi na yeye hatuwezi fanya muziki kwa sababu tunaweza fanya muziki lakini inategemea ni biashara ipi.
Hatuwezi fanya. Ni biashara ipi?
Unaelewa? Lakini sikuwa nimesainiwa Safi, ilikuwa tunafanya kazi tu kiurafiki.
Right.
Lakini ikafika mahali kila mtu akakuwa na barabara yake ya kufuata.
Barabara yake na nini?
Yeah.
Of course, Safi Music kwenye zile tour ambazo zilikuwa pale, Safi Tours, zile ziliongeza nini kwenye career yako zaidi ya ubunifu wa kuperform na vitu kama hivyo?
Yeah. Kitu kimoja kiliniongezea family, kiliniongezea marafiki, connection na mafans.
Okay. Nice. Connection.
Yes, nika create my own family.
Okay. Okay.
Yes.
Nice kabisa. I think around that time pia ndo collaboration zako ambazo zimetokea na wasanii wa kike. Carol Favor amefanya naye ngoma Moyo Wangu, amekushirikisha kwenye record yake.
Yes. Yeah.
Miriam Wangui amefanya naye, of course Baba Ni Wewe.
Uh-huh. Yeah.
Hawa wasanii wawili ni wasichana wadogo ambao wanatafuta nyota zao saizi, wanajaribu kabisa kusimama.
Yeah. Yeah.
Miriam saizi ako na ngoma mpya na ipiga kwenye Fiesta right now. Carol has a new record ambayo hakuna mwingine.
Inaitwa Hakuna Mwingine Kama.
It's a good jam.
Pia mimi ndo niliandika pia.
Uliandika hiyo pia, alikuja kwenye kipindi tukapiga naye story zaidi.
Yes. Yeah.
Carol yuko hapa. Wasanii wa kike yani, kwenye industry ambayo iko male dominated, yani nafasi zao inasimama vipi?
Yeah.
Nimekuwa na Bella kwenye kipindi hivyo real, wote wanaongea lugha moja, wanakuwa harassed na maproducer.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wale ambao wanataka book station kwa nyumba zao, kwa hoteli, sehemu ambayo sio studio.
Yeah. True. Hiyo ni kitu ambacho kina happen kila mahali.
Okay.
Dunia imebadilika, watu wako na intentions tofauti.
Okay.
Na ndipo mimi nikasema kwamba nitakapofungua lebo yangu mimi, nimeona wasanii wakiteseka, nimeona wasanii wakitumika vibaya.
Nice.
Na so Inaumiza kwa sababu at the end of the day mimi sifanyi kwa sababu ya industry. Mimi nafanya kwa sababu ya ministry.
Ministry.
Yes.
Okay.
So inategemea na calling ya msanii. Kuna yule producer anaamua, "Hey, bro, mimi siwezi kufanya nyimbo kama tujafanya hivi na hivi."
Okay.
Lakini kwa lebo yangu mtu yoyote amekaribishwa. Mimi sichagui, sibagui.
Okay.
Tufanye kazi tu.
Tufanye kazi.
Yeah.
Nice kabisa. Collaboration zako zimekuwa nyingi, Nishatulia walikuwa pale.
Yes.
Umefanya pia mziki na SQ. That was a good jam, man.
Yeah. Yeah.
Dope, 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 dope record. Of course, Nishatulia iliwaweka wasanii wengi, kulikuwa na version ya secular ambayo ilikuwa pale pia.
Nashukuru sana. True. Yeah. Yeah.
Yenyu pia nilimuona kina AJ. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba kuna beef na Andy Joe.
Yeah.
Ni kweli ulikuwa na mmevurugana sehemu fulani na AJ?
Kuhusu hiyo nyimbo ama kuhusu?
Maisha, yani mziki kimziki tu.
Hapana.
Inasemekana kuna sehemu mlikosana pengine nini.
Hapana.
Okay.
Yeah.
Ngoma ya Andy Joe ipi ambayo unakubali? Ukiniuliza mimi nitasema mambo bado.
Pia mimi.
Pia wewe.
Yes.
AJ mnaongea saizi, mna vibe?
Asizungumza, lakini si kwa ukaribu sana, lakini sisi huzungumza kwa sababu kama nilivyosema kila msanii na maisha yake, unajua.
Okay. Mnaongea. Okay.
Yeah, tunazungumza tu, hatuna beef.
Okay. Okay.
Hatuna beef.
Hatuna shida yani.
No.
Twende kwenye rekodi yako ya kwanza ambayo naamini unafanya na Stanford Diko.
Yeah. Yes.
That was Subira.
Yeah.
Subira ilikuwa ngoma kubwa. Subira ni soundtrack out here.
Yeah.
You have to be patient yani. Patience ni kitu ya maana.
Yeah, true. Yeah.
Watu wengi wako wazuri kabisa kabisa mtaani lakini hawana ule moyo wa subira, you understand?
Yeah. Kweli, yeah. Yeah, true.
Maisha yako you have to wait kabisa kwa season ziishe. Mungu anakuambia kama ni msimu wa mvua saizi inabidi umesubiri mvua iishe bana.
Baraka zangu, yeah. Kabisa, yeah, true. Mimi nimesubiri sana.
Ile kuje.
Nimeteseka.
Okay.
Nimeteseka katika mikono ya watu na macho ya watu. Lakini ikafika mahali Mungu akanionea huruma na akanipa nafasi nyingine katika maisha.
Okay. Okay.
Na ndipo sasa nataka ni change, nataka kufanya I want to change hata kama, yeah, hata kama sitasaidia, yeah, I cannot be able to help 1,000 people, but I can be able to help at least one.
You want to change the system and change the game. Wale wachache ambao utawashikilia mkono kutakuwa na hiyo impact kabisa mtaani.
Yes. Yeah. Yes, yeah.
So Subira basically unajaribu kuambia mtu relax yani.
Relax, eh.
As long as you putting in work, that's okay, that's fine.
Yeah. Bidii, bidii, kesha kwa magoti. Mungu yupo.
Mungu yupo.
Yes.
Naipiga saizi Subira alafu tukuje kwa brand new record. I think by that nitakuwa nimepiga single zako ambazo zipo town zote.
Yeah. Yeah.
Nataka ni combine na segment yangu ya mapenzini mapenzini right now. Napiga ngoma za mapenzi ambazo zipo town, mtu anaweza tumia akadedicate kwa watu kabisa town.
Fresh. Yeah.
Na nataka ni tie kwa barua ambayo ulimwandikia Willy Paul through music.
Yeah.
Hiyo sound iko pia sehemu fulani ilimfikia.
Yeah.
Na unaongeleaje muziki wa Willy Paul saizi? Chuchuma umeiona?
Nimeona leo na nimeisikiza. Willy Paul ni msanii ambaye yupo na talanta, lakini kulingana na mimi akianza alianza ki gospel, eh?
Yupo na talanta definitely. Ki gospel, yeah.
Alikuwa anaimba kuhusu Mungu, lakini ilifika mahali I don't know what happened.
Yes. Yes. So Mungu.
Who am I to judge? I cannot judge, but kama hivyo ndo anaona sawa sawa.
Ni sawa. Unaweza mwandikia barua nyingine tena through music pengine, sababu ni umesema alianza through gospel, so somehow akifanya Sitolia ilikuwa inspiration kwako.
Yes.
You understand?
Yeah.
Amekudisappoint na amedisappoint vijana town ambao wamesafiri naye toka Tam Tam, toka Sitolia na vitu kama hivyo.
Yeah. Kitu kimoja najua, as long as mtu yuko na personal relationship na Mungu wake, kwa sababu si hatujui kama Willy Paul yeye husema mimi na Mungu tuko sawa.
Na Mungu wake.
So ni sisi kuamua, mtu ndo anaamua mimi nitasikiza muziki wa Willy Paul ama sitasikiza muziki wa Willy Paul.
Okay. Okay. Wewe unasikiza?
Yeah. Kwa sasa sidhani.
Usikizi kabisa.
Yes, yeah.
Chuchuma ume download ukadelete.
Hata sija download.
Umeona YouTube yo.
Niliona video wasichana wanatikisa sana. Pia nikasikia kuna mahali anasema Rayvanny ni kijana mdogo mwizi nini. Mimi nisaidii.
Okay.
Yeah, inijengi.
Haikujengi in any way.
No. I want a song that I can now I want to say this to the air.
Okay.
Kuna nyimbo ambazo kuna seasonal music na kuna permanent music.
Okay. Kuna permanent music yani.
Kuna mziki ambao unakuja tu kwa kipindi fulani na kuna mziki ambao unakuja unakaa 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 kwa sababu uko na uwepo.
Unakaa timeless music yani.
Unajua mimi naangalia mziki ambao uko na uwepo.
Okay.
What natoa nini katika huo mziki?
Okay.
Najengeka kivipi kiroho kwenye huo mziki?
Okay. Okay.
Kama hakuna kitu ambacho kinanijenga, bro, sisikizi.
So saizi muziki wa Willy Paul haikujengi in any way.
Hapana.
Nice kabisa. Tupige hii hapa. Tupige of course Subira kwa watu town, alafu which record kabisa toka kwa Willy Paul una feel aliongelea mapenzi sana kitambo before aanze hii hapa?
Yeah.
Hiyo ndo nataka nipige yani.
Nyimbo ipi aliongelea mapenzi sana?
Yenye ameongelea mapenzi yani, ile mapenzi yenye haina the kind of vibe yenye kunao sasa ya chuchuchuma yani kitambo kidogo. Gani?
Unajua kuna nyimbo za mapenzi ambazo zina heshima.
Zina heshima, definitely.
Yeah, kuna heshima ndani. Ukiangalia kama nyimbo ya Njiwa ni nyimbo nzuri.
Njiwa iko fresh.
Yeah, ni nyimbo ambayo utapata mtu yote atasikiza. Lakini mwanangu Chuchuma sio kila mtu atasikiza. Kuna group, kuna category ya watu ambao watasikiza hiyo nyimbo. Hiyo si nyimbo ambayo nitaenda kuwekea babangu kwa nyumba, atanivuruga vibaya sana. Yeah.
I don't know man, nipige Subira alafu nipige Njiwa kwenye mapenzini mapenzini of course, inapishwa na Zawadi Classic right now.